Jambo mwanafunzi, leo ni wakati mwafaka wa kusoma na leo tutaenda kuangalia somo letu kuhusu msamiati wa mahakama ama msamiati mahakamani. Kwa hivyo kwanza, hebu na tujiulize nini maana ya mahakama. Kwa mfano sasa hivi wakati kama huu ambapo tumekumbwa na janga la corona, ni kwamba kuna yule ambaye labda hatakuwa amezingatia yale maagizo ambayo yametolewa na serikali ama sheria ambazo zimetolewa na serikali, na huenda akajipata kwenye mkono mbaya wa sheria. Na hivyo basi ni vizuri tujue ni wapi atakapoishia atakapotiwa mbaroni ama kufungwa. Kwa hivyo hata kwamba akishikwa na ama akitiwa mbaroni na askari, atapelekwa kwenye kituo cha polisi ambapo ataenda kuandikisha taarifa, na hapo basi ataweza kufunguliwa mashtaka, na mashtaka atakapoyafunguliwa atakuwa akipelekwa mahakamani. Kwa hivyo mahakama ni mahali ambapo uamuzi hutolewa na jaji kulingana na jinsi ambavyo kesi ilikuwa. Kwa hivyo mahakama tumesema kwamba ni mahali ambapo hukumu hutolewa na jaji au hakimu. Jaji ni yule ambaye anatoa uamuzi mahakamani, vile vile huitwa hakimu. Kwa hivyo tutaona msamiati mwingine ambao vile vile hutumika pale ambapo mwingine ni mshtakiwa. Mshtakiwa ni yule ambaye anatuhumiwa kutenda kosa, na mshtaki ni yule ambaye ameenda kumripoti yule ambaye ametenda kosa ama amelifanya kosa. Tukasema kwamba korokoroni ni sawa na rumande na vile vile ni sawa na seli, kwamba iwapo utakuwa umeshtakiwa, kesi yako ili iendelee kusikilizwa, utakuwa umezuiliwa wakati kesi yako inapoendelea kusikilizwa na kutajwa mahakamani. Kwa hivyo mahali ambapo utakuwa umezuiliwa ndipo tunapopaita kwamba ni korokoroni, seli au rumande. Kwa hivyo kesi yako itasikilizwa mahakamani na baadaye uamuzi utatolewa. Uamuzi ukitolewa kwamba umepatikana na hatia, kupatikana na hatia ni kupatikana na kosa. Kwa hivyo utasimama pale kizimbani, na tukasema kwamba kizimba ni lile jukwaa ambalo mshtaki au mshtakiwa, mshtaki na mshtakiwa husimama kuulizana na kujibu maswali. Kwa hivyo utasimama kizimbani kujitetea dhidi ya mashtaka ambayo umeshtakiwa nayo, na iwapo utapatikana na hatia, basi utaweza kufungwa jela. Jela ni sawa na gereza, kwa hivyo utafungwa jela. Na iwapo hujaridhika na uamuzi wa kwenda kufungwa jela, basi unaweza ukakata rufaa. Kukata rufaa ni kule kwamba utataka tena kesi yako iende kusikilizwa upya. Lakini unapokuwa pale mahakamani kesi yako ikiendelea kusikilizwa, kuna mambo mawili ambayo yatafanyika. Labda utakuwa ukitoka nyumbani kuja kusikiliza kesi yako mahakamani, na hapo ni wakati ambapo umeachiliwa kwa dhamana na mdhamini wa kiasi hicho. Kwa hivyo dhamana ni zile pesa ama kiwango ambacho kinatolewa ili kukuachilia uwe ukitoka nyumbani kuja kusikiliza kesi yako. Na iwapo utakuwa umeachiliwa kwa dhamana, basi utakuwa umezuiliwa korokoroni. Na vile vile hapa sasa, iwapo hutakubali ule uamuzi ulikuwa umetolewa, basi itabidi kwamba ukate rufaa. Na iwapo utakata rufaa, basi kesi yako itaenda kusikilizwa. Kwa hivyo jina sawa na kesi ni daawa. Kwa hivyo daawa ni kesi au yale mashtaka. Haya, kuna kosa la uhaini. Hili ni shtaka la kuisaliti nchi yako, kwa mfano kule kushirikiana na nchi nyingine kutoa siri za nchi yako. Kwa hivyo utakuwa umeshtakiwa kwa kosa la uhaini. Kosa la jinai ni ile kosa ambalo la kupanga kutaka kuipindua serikali ama uongozi wa nchi yako. Asanteni sana, tutakutana tena wakati mwingine.